Wanaume. Ndiyo maana kama hukuweza kumpatia Roho nafasi, unasema tunachunga wachungaji tu ndio waongee kwa lugha. Wewe pia Roho anakuhitaji. Wewe pia ni nafasi ya Roho Mtakatifu kutumika katika maisha yako. Kwa maana katika siku za mwisho hizi, huyo Roho Mtakatifu afanye kazi. Kwa Roho Mtakatifu hakuna sheria. Jua hamtasema aliingia wa fulani tu, alichagua wa fulani tu. Roho Mtakatifu alimwaga kwa watu wote. Watu wote alimwaga kwa watu wote. Huyu rafiki mzuri inatakikana tukue naye kila leo. Yeye ni moto. Ni moto, ni roho wa moto. Hatukupewa roho wa baridi. Hatukupewa roho wa uoga. Tulipewa roho wa moto. Maana yule roho ndiye atatufunza kufanya mambo mengi. Kuna watu hawajui kuongea, maisha yao walizalika tu hivyo, hawajuagi kuongea. Lakini wakati Roho wa Mungu ako ndani mwake, atamfunza kuongea. Kuna watu hawakusoma kama sisi wamoja hapa. Hatukusoma tufike hiyo mafasi ambapo saa zingine nyinyi mlifika, lakini juu ya Roho ndani mwetu anatuongoza, tutafanya mambo mengi kuliko waliosoma. Roho wa Mungu akiwa ndani mwako, hata unaitiwa job, haujui English, haujui French, Roho wa Mungu akiwa ndani mwako utajua. Utajua. Unaenda kuoleka, haujui namna gani wanaishi na ndoa. Roho Mtakatifu atakufunza wanakuanga naishi na ndoa namna gani. Haujui kuvaa, unavaaga vaaga tu. Roho Mtakatifu atakufunza wanavaaga hivi. Wangapi wanasikianga Roho Mtakatifu kwa ajili ya njia ya mavazi? 1, 2, 3, wanne tu. Watu wanne tu ndio wanasikianga Roho Mtakatifu kwa njia ya mavazi. Mama Siena, unaangalia huko. Mimi nakuuliza wewe, hausikiangi Roho Mtakatifu kwa njia ya mavazi? Kama usikiange sema tu, hakuna shida. Hausikiangi. Amen. Hatusikiangi, wengine hatusikiangi. Roho Mtakatifu anatufunza jinsi ya kuvaa. Kama umempokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako na Roho yako ndani yako, unapovaa nguo inapasuka kuanzia hapa, unafikisha mpaka hapa, unatembea mguu wote nenda huko, Roho Mtakatifu atakwambia toa, haustahili kuvaa nguo. Wangapi wanasikianga hiyo sauti? Na kuombea Roho Mtakatifu akusaidie. Roho wa Mungu akusaidie usikie hiyo sauti. Unaona msichana mwingine anavaa, anaacha matiti yote, anapasua hapa, yaani huku kote kuna unaonesha nani? Nani uko na haja? Nani? Kama hauna Roho Mtakatifu atakwambia uko tu sawa. Uko tu sawa, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu atakwambia hapana. Vaa hiyo. Kwa nini anakuambia hivyo? Kwa maana hiyo mwili sio yako, ni ya Roho Mtakatifu. Hiyo mwili unaojiringia, unaotembea, unaifanya vile, sio yako, ni ya Roho Mtakatifu. Sio yako. Sasa kama ni mwili ni ya Roho Mtakatifu, valisha mwili vile unavyotaka. Ukivaa nguo angalau ukitembea, watu watasema kweli huyu mama anavaa vizuri, huyu msichana anavaa vizuri. Hapana, vaa nguo inaacha miguu yote. Hakuna mtu ako na haja ya miguu yako. Utaangusha roho aliye ndani yako. Wewe acha nikwambie, watu wanaokoka, wanaume wanaokoka, mtanisamee naingia kwenu kidogo. Wanaokoka, lakini kuna kitu akiokokage kwa macho ya mwanaume. Mwanaume, mchungaji, apostle, bishop, mapadri, mafadha, Macho haiokokaki. Macho haifanyagi nini? Si kosa yake, iliumbwa juu ione. Macho iliumbwa juu ione. Mwanaume macho inapoona mara moja inaingia kwa kichwa, mara moja inaingia kwa moyo, mara moja inaingia kwa mwili wake. Wakati anakufuata anaanza kutongoza, kukatia, watasema na yule mchungaji ajiheshimiage. Wewe njoo ujiheshimiage, maana unataka kumwangusha mchungaji. Muniache niseme tu kweli, Roho wa Mungu ako ndani yangu. Wewe ujiheshimu. Utakuta mama mzima na ameokoka, anasema amejaa nguvu, ako anatembea akipiga mguu, hii mambo yote iko nje na mume nyumbani. Mwingine anaikala kama anakaa pale, machungaji wako hapa, anaikala fungua miguu yake, miguu yote iko. Wewe unataka macho ya mchungaji hapa, kwani naangalia wapi? Msijaribu watumishi wa Mungu, msijaribu watumishi wa Mungu, msiwajaribu. Kesho mtaanza sema pasta fulani hajiheshimu, pasta fulani haiko. Wewe tafuta roho akuongoze, unavaaga namna gani? Namna gani unavaa? Namna gani? Vaa nguo ya heshima Bwana, ya kumheshimisha roho ndani yako. Vaa. Acha kuvaa nguo inaacha mgongo wazi, inaacha kifua wazi, inaacha miguu wazi. Unaacha ni mwili, ni mwili wa Roho Mtakatifu. Hiyo mwili yako si yako, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Neno linasema atakayeharibu mwili wangu nitamfanya nini? Hamuniongeze, maana mjui. Atakayeharibu mwili wangu nitamfanya nini? Atamuharibu. Yaani naonesha kama ako mwivu wa mwili wake. Kristo ako mwivu wa mwili wako, maana wewe ni bibi harusi. Bibi harusi wa Yesu, inatakikana ujiheshimu. Roho Mtakatifu ndani yetu anatupatia uoga wa kukimbia dhambi. Uoga wa kukimbia dhambi. Hiyo ndiyo kazi za Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo. Si kila kitu mpagani anafanya na wewe unaweza ukifanya. Hapana. Uko kwa ofisi, unaona bosi wako anakuita, anakuambia nataka nitembee na wewe nikupandishe cheo juu. Unaenda unaanza kujiswali maswali, nifanyeje? Nikubali tu, si nikuwe juu. Kama hauna Roho Mtakatifu utakubali. Kama hauna wa kukuongoza, unajiongoza mwenyewe, utakubali, maana unajiongoza. Lakini kama unaongozwa na Roho Mtakatifu, hapo hapo utapata jibu ya kumpatia. Si kwamba acha niende nifikirie. Ufikirie nini? Na una majibu ndani yako. Ufikirie nini? Msinichukie, mniruhusu tu niambie ukweli. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Roho wa Bwana atafanya nini? Atatufundisha mambo tusiyoyajua. Mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sisi sote ni mabibi harusi wa Yesu Kristo. Tulinde mwili wetu, tulinde nyumba zetu, tulinde, tulinde. Hiyo ni mavazi nasemea. Tuachane na mavazi. Tumesikia. Bwana sifiwe. Tumesikia. Bwana sifiwe. Usicheze na kuna wachungaji ambao ni chuma. Chuma. Hata utoe nguo zake usimame mbele yake vile, atakuona kama wewe si kitu. Kuna wachungaji roho alisema ponda ponda. Roho amevunja tamaa zote, hazikuwagi tena. Mbona mnaambia hata kitu wa baba? Kuna wababa wanajisimamanga hapo. Hata kuja msichana wa namna gani anamuona kama ni Delila mbele zake.
Hapa kuna wababa kweli? Naamini tuna wababa wanaoogopa mahali hapa, na kama kuna yule angali hivyo.